Mami ugeuka mimi nifanye mapenzi mpumbavu wewe. Unakaa mimi naongea kwa unaona unisikie. Unisikie mimi ndo tunataka nini hapa?
Eh. Oh.
Sorry.
Yeah. Mbona hivyo? Umerudi shule hujaingia ndani mpaka saizi?
Hapana mama, kuna kitu nafikiria.
Mhm.
Hivi mama, huyu ni baba yangu kweli? Mbona sijawahi kuona hata tone la upendo kutoka kwake maishani mwangu?
Twende mwanangu, tutaongea siku nyingine.
Umesimama imara kama mwamba, mwanamke shujaa, shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba, mwanamke shujaa, shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama, bado umesimama, bado umesimama, mwanamke shujaa, shujaa.
Mwanangu, mpaka saizi hujalala bado? Zima taa mama ulale. Kesho shule mwanangu eh.
Sawa.
Haya, usiku mwema. Haya.
Wewe Mama Nuru! Mama Nuru! Nalala unanisikia, unanisikia. Mama Nuru! Wow. Chance kabisa. Wewe napiga kelele muda wote hapo nje maana unisikie. Eh? Kwenye malengo yenu mimi nilale nje au vipi? Baba mwenye nyumba anapiga kelele nje, nyie wote mmekaa kimya. Sasa kuna maana gani ya kubakisha panya hapa nyumbani? Hata mbwa ukiita tu huko anabweka wa wa wa, anajua mwenye familia akafika. Lakini mbwa hapa hamna tali yebweka. Shenzi type nye. Oh, mimi napiga makelele muda wote ndio maana hamsikii. Sinaulizeni. Ni yenu nilale nje pale au nini kwanza? Nauliza. Mbwa we. Kwa mimi napiga makelele polisi. Eh? Unajifanya umelala kama yaani sijui nilikosea wapi. Najiuliza, yaani kuna wakati mwingine ndio maana wahenga walisema bora ukosee kukosa hela kwenye maisha, lakini usikosee kuoa. Unaoa mwanamke alijui hata mahaba, limelala tu, halijui mmewe yupo muda huu ana shida gani, halijui kuuliza mume ana shida nini, anataka nini muda huu. Melala tu kama linguruwe hapa. Ndio namna hiyo ushike mimba, hujui hata kupetipeti mwanaume akukupa mimba. Wewe mimba utazisikia tu. Maisha ya kuwa na mtoto utayasikia tu, kwa sababu hujui kupeti mwanaume, hujui nyakati gani utakuja kushika mimba. Sasa mimi sikubembelezi hapa sasa hivi, nataka nitumie wanaume wangu, udume wangu, mimi mwanaume humu ndani. Wewe sijui kupetipeti mwanaume, mahaba yale ya kizungu huyawezi? Unataka yale mapenzi yetu yale ya nguvu nguvu, si ndio? Si unataka nitumie nguvu za mimi kama mwanaume? Eh? Eh? Wewe kiburi. Ah. Geuka. Geuka. Sina kwambia ugeuka, mimi nifanye mapenzi, mpumbavu wewe. Unakaa mimi naongea kwa unaona unisikie. Unisikie mimi ndo tunataka nini hapa?
Danema, nimekuita rafiki yangu.
Ndio, nakusikiliza.
Mimi kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Natamani niache shule.
Uache shule?
Ndio.
Kwa nini?
Nataka nimsaidie mama biashara zake.
Sasa Lulu, wewe unashindwa kujua kama elimu ndio msingi wa maisha?
Neema, maisha ya nyumbani hayavumiliki kabisa.
Ni kweli hayavumiliki, lakini mkombozi wa hayo maisha ya nyumbani kwenu ni wewe kusoma. Timiza kwanza Lulu ndoto zako. Hizo biashara utakuja kumsaidia mama yako. Umebakisha mwaka mmoja.
Neema, najua sana, lakini mamangu anateseka sana.
Hamna bwana. Nisikilize Lulu nikwambie. Soma kwanza. Yaani hayo sio ya kumsaidia mama yako, sijui biashara, sijui nini, vyote utakuja kuvifanya. Mbona darasani una performance nzuri tu? Yaani sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kujitahidi, yani ni kukaza msuli, kusoma kwa jitihada. Lakini mimi kuniambia eti uache shule ili umsaidie mama yako kazi, sana sana unaenda kuongeza mzigo nyumbani.
Neema rafiki yangu, hujui tu mamangu anateseka kiasi gani, hujui tu.
Hamna bwana.
Napitia maisha magumu sana.
Hayo yote najua unapitia kipindi kigumu, lakini soma kwanza. Yaani wewe tusome tumalize, hayo mengine yote wewe utayakuta. Umenisikia rafiki yangu?
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru pia kwa ushauri wako.
Zingatia masomo, walimu wanakuhitaji, wazazi wanajinyima ili upate taji. Ujana ni maji ya moto, lakini akishapoa utatamani kurudi nyuma.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Na vihela vyangu ambavyo nimedunduliza dunduliza mwenyewe. Ni vibiashara biashara vyangu nimevificha ficha.
Sasa.
Kwa nataka niongeze kibiashara changu kingine, lakini masaa nimekutana na wewe na tumeyajenga kule, tumeyazungumza, basi hamna shida. Mi kwa kiasi nitaenda kuchukua, takukabidhi
Hiyo haina shida, ondoa shaka kabisa, mimi nakuhakikishia mambo yataenda Mambo yataenda hivi.
hivi.
Wanawake wanafanya biashara za madera na wanatoboa, sisi tushindwe tuna nini?
Kwa na mimi nitatoboa.
Ushindwe nini? Niamini huko na mimi Kontawa. Ulikuwa unaenda wapi sasa huko?
Nilikuwa naenda zangu dukani.
Basi tuongozane na mimi, nilikuwa naelekea huko kwa Mama Halima.
Haya.
Biashara hizo watu wanafanya wanatoboa. Mimi yaani
Mama imara kama mwamba, mwanamke shujaa, shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba, mwanamke shujaa, shujaa, licha ya zote.
Haya, asante dada. Umefanya maamuzi sahihi sana.
Haya ndo maamuzi. Yaani nakuhakikishia biashara itakuwa nzuri.
We.
Sasa tukutane pale dukani kesho mapema ili tuondoke wote kwenda Kariakoo. Kwa sababu gani? Siku nyingine nitakuwa sina nafasi ya kwenda. Wewe unaenda unachukua mzigo, unarudi tunaendelea na biashara kuliko nikaa naenda mwenyewe peke yangu ili uweze kuyajua machimbo. Wewe unasemaje?
Hamna shida.
Hey. Haya basi, tuonana kesho.
Haya.
Au unasemaje?
Haya.
Haya, kwa heri.
Sawa. Vipi? Mbona muangalia sana?
Hivi mama, huyu dada unamfahamu vizuri kweli?
Mwanangu, kumfahamu vizuri, simfahamu sana. Ila tu nimekutana naye kwenye nini? Kwenye biashara zangu nimekutana naye, zungumza naye. Kaniambia kuna biashara nyingine ambayo ya madera na nini ipo Kariakoo huko, yeye ndio maana amefanikiwa sijui na nini, na mimi ndio kama naona kale kamzigo nimemkabidhi. Una mashaka naye mwanangu?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, twende mwanangu.
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka.
Hivi mwanangu, kwani uliniuliza kuhusu yule dada kwamba namfahamu?
Mama,
Be.
Najua kabisa kuwa baba amekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yako. Ila nataka tu nikwambie kitu kimoja. Usimwamini mtu yoyote kwenye pesa yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hata mimi pia msiniamini. Mimi ni mwanao, lakini msiniamini. Pesa hainaga mazoea.
Nimekuelewa mwanangu.
Sawa kama umenielewa mamangu.
Kesho njema, inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.